Wanafunzi wakinywa chai wasafishe, wakishamaliza mamende, vyoo, takataka, nguo zao zote zinapangwa.
Simai ameyasema hayo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza katika chuo cha Kiislamu kiliopo Kiuyu katika wilaya ya Micheweni na kuangalia maendeleo ya uwezekaji wa majengo ya chuo hicho, ikiwa ni waziri wa kwanza tangu kuchaguliwa katika serikali hii ya awamu ya 8 kufanya ziara yake hapa kisiwani Pemba.
Sehemu zao zinakuwa ni safi. Sidhani kama mmeridhika nyinyi katika swala la usafi. Si mmeliona eh? Vyoo haviridhishi, sabuni zao wanavyoweka, nguo zinavyotundikwa. Inawezekana tuna uhaba wa maeneo ya malazi, lakini usafi hauridhishi.
Mkuu wa chuo cha Kiislamu cha Kiuyu Mwalimu Mkasha Sharifu Hamade amemshukuru Mheshimiwa Simai kwa ujio wake ndani ya chuo hicho na amemhakikishia kuyafanyia kazi yale yote aliyoyaagiza ili.
Naamini kwa mnasaba wa speech yako uliyotoa hapa, basi ni tafsiri au ni utekelezaji wa kauli mbiu ya Mheshimiwa Dr. Hussein. Akupe nguvu, akupe uwezo, akupe hekima uweze kuyatekeleza yote ambayo umeyaazimia, ili tuweze kunyanyua sekta ya elimu zaidi na zaidi, na chuo chetu hiki kisikike katika ulimwengu.
Mapema Mheshimiwa Simai amefanya ziara katika shule ya sekondari Madungu na kuwapa nasaha wanafunzi wa kidato cha 4 wanaoendelea na mitihani yao kwa kuwataka kufuata sheria zote za mitihani ili waweze kufaulu vizuri katika masomo yao. Aidha, Mheshimiwa Simai amefanya ziara katika kituo cha ubunifu wa sayansi ya Kiuyu pamoja na chuo cha mafunzo ya Amal Daya Mtambwe kilichopo wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.